Wamefurahi kumaliza salama kampeni za wenyeviti wa mitaa mbalimbali kutoka kata ya Buzuruga wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Mwanachama wa chama cha Chadema amekabidhi kadi ya chama hicho na kuhamia CCM. Ameelezea sababu za yeye kufanya hivyo. Diwani wa kata hiyo Manusura Sadiki amempokea na kumkabidhi kwa viongozi wa mtaa husika.
Ambia kwamba kule wamekwisha. Alianza Kimune, wakaja wenzake, sasa kule amebaki mgombea na wajumbe wake tu. Lakini nimetumiwa meseji, wale wajumbe ambao wanaunda, wale wajumbe ambao wapo kule na mgombea wenyekiti, wale wanne wamesema wote kesho watapigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yule mgombea akipata kura 5 asianze kulalamika, kwa sababu naamini hata familia yake itapiga kura CCM. Na ukabidhi Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi na katibu wa tawi, naomba sasa atakabidhi kadi yake ya Chadema. Kwa Mheshimiwa katibu, naomba uje upokee kadi na muendelee na utaratibu.
Oye! Kwa majina naitwa Yohana Magembe, nimejiunga na Chadema toka 2015, ila ninachoambulia ni makofi na mateke. Nimechoshwa kunyanyaswa na danganywa kila siku, nimeamua nirudi nyumbani. Wana CCM, naomba mnipokee kwa mikono miwili. Asanteni.
Manusura ametoa rai kwa wananchi kujitokeza kwa wingi tarehe 27 Novemba 2024 kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yao ya msingi, na akawakumbusha kuzingatia vituo walivyojiandikisha.
Naitwa Manusura Sadiki Lusigalie, meneja kampeni wa kata ya Buzuruga yenye mitaa mitano. Kwanza tumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeendesha kampeni vizuri na tathmini ya kampeni mpaka sasa tuna uhakika ushindi wa asilimia zaidi ya 99, kwa sababu tumeendesha kampeni za kistaarabu, hatujatukana mtu, tofauti na wenzetu mikutano yao yote zaidi ya 20 wamekuwa wakitutukana, lakini sisi tumefanya mikutano 24 ndani ya kata ya Buzuruga, hatujatukana mtu hata mmoja. Tumeelezea yale ambayo tumeyafanya kupitia Chama cha Mapinduzi, na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia fedha zaidi ya bilioni 3.2 kata ya Buzuruga, ambayo mitaa yote mitano imeweza kupata maendeleo. Kila mtaa umeweza kupata mradi. Kwa hiyo hilo tu peke yake ni jambo ambalo sisi linatupa uhakika, kwa sababu maendeleo yamefanyika, yameonekana kwa macho. Lakini cha pili, tumie fursa hii kuwaomba wananchi wa kata ya Buzuruga, kesho mapema sana vituo vitafunguliwa mapema. Tunaomba kesho waende wakapige kura, ulinzi upo wa kutosha, waachane na vitisho ambavyo vinatolewa na vyama hivi vya SACCOS, vyama hivi rafiki. Ulinzi upo na jeshi la polisi limejipanga vya kutosha. Kesho tutakwenda kupiga kura kwa amani, na kwa sababu tuna uhakika wa ulinzi kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na niwaombe waende wakapigie kura Chama cha Mapinduzi, wagombea wote walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi waende wakapigie kura mitaa yote mitano, kuanzia wenye viti wote watano na wajumbe wote 25 waende wakapigie kura ili serikali ya Chama cha Mapinduzi iendelee kuwaletea. Lakini pia naomba Kila mwananchi alipojiandikishia ndio aende akapigie kura hapo. Kile kituo ambacho amejiandikishia ndio aende akapigie kura hapo. Tusichanganye, umejiandikisha kituo A unakwenda kupiga kura kituo B. Hapana, jina lako litabaki pale pale kwenye kituo ambacho umechojiandikishia. Asante.
Baadhi ya viongozi wa CCM kutoka wilaya Ilemela wamesema uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu kwa maendeleo ya wananchi.
Ndugu zangu, naomba niwaambie baadhi ya mambo mawili matatu kidogo. Leo tunakuja kuambiana kwamba kesho ndio ile tarehe ambayo tuliingoja siku zote. Tarehe ya kesho ni tarehe ya kwenda kuandika historia. Kama mnakumbuka, uchaguzi huu sio uchaguzi mdogo. Unaitwa uchaguzi mdogo kwa sababu tu ya mgawanyo wa serikali, lakini uchaguzi huu ni muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Endapo tutapata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, maana yake tunaenda kutengeneza msingi ambao utatusaidia kuweka diwani mwakani, kuweka mbunge mwakani na kuweka rais vile vile.
Nikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, tukiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu Yusuf Ernest Bujiku, tumejipanga kushinda uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Utawala bora utatengenezwa na wenyeviti wetu ukiwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, na naomba nitoe rai, kuna wauni wanapita mashuleni kuwazuia watoto vijana, ni vijana waliozidi umri wa miaka 18, wale wenye uwezo wa kujiandikisha, waliojiandikisha wanaweza kupiga kura, wanapita na kuambia kesho tutawafanyia fujo. Niwaambie tu polisi, hii kazi tuachieni, tutaifanya wenyewe.
Sema huyo ndio kijana.
Hii kazi hata wasiandike, tutaifanya wenyewe. Kijana yoyote yule atakayeguswa, tutalala ubapa kwa ubapa, chuma kwa chuma.
Mtazamaji wa M24 Online Media, nikukumbushe kidogo sifa za mpiga kura. Uwe ni raia wa Tanzania uliyejiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura katika mtaa wako. Uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Uwe na akili timamu, ni mkazi wa eneo la mtaa husika. Mimi naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.